Milele kwa milele. Waman amila amalan salihan wa tabaa minha sahiha fahuwa fi 'ishatin radhiya, ama yule ambaye atakayefanya ibada iliyokuwa sahihi, hakika mja huyo siku ya Kiyama atakuwa na maisha mazuri kabisa. Waman asaa fa alaiha yawma alqiyamati bakia, na yule ambaye atakayefanya maovu katika maisha haya ya dunia, hakika mja huyo siku ya Kiyama atakuwa na kilio kikubwa kabisa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu mimi ambaye ninazungumza hapa mbele yenu, sambamba pia nawahusia ndugu zangu Waislamu wote kwa ujumla juu ya jukumu kubwa kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama almawdhuu al-yawm ukhuwatu al-islami aqwa min al-ukhuwati an-nasabi. Mada yangu ya leo nazungumzia udugu wa Kiislamu una nguvu zaidi kuliko udugu wa ukoo. Mada yangu ya leo nazungumzia ukhuwatu al-islami aqwa min al-ukhuwati an-nasabi. Udugu wa Kiislamu ni udugu ambao ni nguvu kubwa kuliko udugu wa kiukoo. Faya ayuha ikhwani, ndugu zangu Waislamu, almuslimu bihukmi imanihi, almuslimu bihukmi imanihi billahi taala, Muislamu yoyote kwa ile hukumu yake ya imani kwa Mwenyezi Mungu mtukufu inamuonyesha ya kwamba yuhibbu akhihi almuslim wa yataakha ikhwatu lislami, anampenda Muislamu, anatakiwa ampende Muislamu mwenziwe, lakini pia ajenge udugu wa Kiislamu. Wala yuhibbu illa ma ahabba Allah, na Muislamu wa kweli yule ambaye hapendi chochote isipokuwa kile ambacho Mungu mwenyewe ndiye anakipenda. Wala yukrahu illa ma yukrahu Allah, na wala hakichukii chochote isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe anakichukia. Pia Waislamu katika sifa zao Waislamu wayatarahamun, wanatakiwa wenye kuhurumiana, wayatasimun, na wawe wenye kushikamana, kama kana fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa katika zama au katika enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu anasimulia kwenye Qur'ani kutueleza habari ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa vipi na waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadun rasulullah, huyo Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu ma, na wale ambao waliokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu wakiwa pamoja naye, ashiddau ala al-kuffar, hawa walikuwa imara juu ya makafiri, walikuwa madhubuti juu ya makafiri, lakini sifa yao ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana wao kwa wao. Katika sifa ya masahaba ambao waliokuwa mbele ya macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa yao walikuwa ashiddau ala al-kuffar, wao walikuwa madhubuti, walikuwa imara mno juu ya makafiri, hawachezewi. Lakini wao kwa wao ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana kati yao. Tarahum rukaa sujada, tena utaona wao wanarukuu pamoja na wanasujudu pamoja, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, lakini kusudio la kusujudu pamoja na kusudio la kurukuu pamoja ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Watu hao simahum fi wujuhihim, utawaona alama zao katika nyuso zao, katika nyuso zao min athari sujud, wana alama ya sijida. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kusema dhalika mathaluhum fi tawrat, basi mfano wa watu hao upo umeandikwa kwenye Taurat, wa mathaluhum fil Injil, na mfano wao umeandikwa kwenye Injili. Hii ni katika kipande cha aina katika surati Al-Fath aya ya 29. Hichi ni kipande cha aya katika surati Al-Fath aya ya 29. Idhan kwa ndugu Waislamu, adasturatul Islami, katiba ya Uislamu, katiba ya Uislamu yahtamu bil-i'tisam, kwamba inahimiza mno juu ya mshikamano katika dini. Kwenye kushikamana ndio kwenye udugu. Hauwezi kuwa na udugu alafu hujashikamana. Kwenye mshikamano ndio kwenye udugu. Kwa hiyo katiba na sera ya Uislamu inafundisha Nimetamka hapa, haya ambayo nimeeleza hapa, kuna dalili za kimaandiko, maandiko ambayo yanakuja hivi sasa. Qala Allahu Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu anatueleza kwenye Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msitofautiane, wala msitengane, wala msifarakane. Kwa ndugu Waislamu, hakika al-i'tisam fi dinillah amarahu Allah, kushikamana katika dini ya Mwenyezi Mungu ameamrisha Mwenyezi Mungu mwenyewe, bila amri wujub, kwa amri wujub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kushikamana, na kwenye kushikamana ndiko kwenye udugu, na ndio mada yetu ya leo tunazungumzia udugu wa Kiislamu una nguvu mno kuliko udugu wa nasaba, kuliko udugu wa ukoo. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye alioamrisha kushikamana katika dini, kujenga udugu katika dini, tena kwa amri wujub. Mashehe zetu wanatufundisha kwamba amri ziko aina tatu, sampuli tatu. Kuna amri wujub, kuna amri duaia, kuna amri irshadia. Lakini hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia amri wujub, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msitengane. Wa mina taasufi, lakini katika miongoni mwa masikitiko makubwa yaliyopo katika zama zetu, tunashuhudia watu wengi wanaacha amri wujub kuzisimamia, wanakuja kushika mambo ambayo wala hayana sababu watu kutofautiana, lakini kwa kuwa wanakusudia ule mfarakano, wanaweza kugusa mambo watu, mambo ambayo yalikuwa hayana sababu ya kuyagusa. Lakini amri wujub, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, tusitofautiane. Unaweza kukuta katika mji, katika kijiji, amefika mtu shekhe, amekabidhiwa msikiti, lakini sera zake utakuta ni kubagua watu, kutukana mashehe za watu, maulama mbalimbali, na kubagua watu na kuwatengeneza watu wawe wao kama wao. Hii sio sera ya Uislamu wala sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hakuwa na sifa ya kugombanisha watu. Alipofika Madina, sira inatuambia alikuta ugomvi mkubwa, kuna kila ugomvi ulikuwa na takriban miaka 400 kati ya Aus wal Khazraj, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo akawa yeye amekabidhiwa jukumu la kusuluhisha. Yeyote anayesema anafuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu ikawa sera zake za kugombanisha watu, sera zake za kutukana mashehe wa watu, huyu hafuati njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza umoja, anatuhimiza kushikamana, anatuhimiza udugu wa Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyomfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofikisha katika umma huu. Wallahi wa billahi, laiti kama utakaa na mashehe wakakuelezea maisha waliokuwa wakiishi maswahaba. Maswahaba ni kina nani? Waliosoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona kuna utofauti wa mashariki na magharibi katika zama hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anataka umoja, Allah subhanahu wa ta'ala anataka ule udugu wa Uislamu. Tunazungumza kwenye Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwa, si vinginevyo kinyume na hivyo waumini wote ni ndugu. Sasa angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwamba waumini wote ni ndugu, lakini vipi atokea shekhe akabagua watu, mwingine akaangalia vazi kwanza, amevaaje, kanzu imefika chini au haijafika? Na kama kanzu yako imefika chini, basi kabla hapajaswaliwa unaweza ukakunjwa au ikakatwa. Maana yake hapa sasa kuna dini au kuna ugomvi. Kwa hiyo sera ya Uislamu ni udugu, sio mtengano. Watu watengana kwa kanzu, watu watengana kwa ndevu, sio sera ya Uislamu. Mashehe zetu siku zote wakihubiri habari ya dini wanahubiri kitu kimoja tu, kitu chote ni umoja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na ndio maana mada yetu ya leo tunazungumzia maudhui ya leo, al-ukhuwa fil islami aqwa min al-ukhuwa fi nasabi, kwamba udugu wa Kiislamu una nguvu zaidi, mkubwa mno kuliko nasaba au ukoo. Kwa udugu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo kinyume na hivyo waumini wote ni ndugu.
bila kuangalia hawa ni Shia, hawa ni Ibadhi, hawa si Salafi, lakini wote wanatakiwa wawe ndugu. Lakini sio dawa tunazozipata hivi sasa za mashehe ambao wanakuja kwa ajili ya kubagua watu, wanaacha amri wujub. Amri wujub iko wapi? Wa'tasimu bihablillahi jamia. Hii ndio sehemu ambayo ilikuwa watu washikamane. Anakwenda mtu kutia nakdi, anatoa makosa, watu waseme na la ilaha illa Allah kwenye kaburi. Anakwenda anazuia mambo ambayo hayana sababu. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema jadidu imanakum bila ilaha illa Allah, aliweka sehemu maalum. Sasa unaachaje amri wujub? Unakuja kubana sehemu, unasema watu wasukumize meli sehemu ya lami, itaenda wapi? Kwa hiyo hakika kwa hotuba yangu ya kwanza nazungumzia sekta na katiba ya Uislamu inaelezea mshikamano kwa pamoja kwa maelezo ya Qur'an. Na ukiangalia aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innamal mu'minuna ikhwa, masahaba walikuwa wanalia mbele ya macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana walikuwa na nguvu kubwa hata walipokuwa katika sehemu ya vita. Ukiangalia siyaqi al-aya imeanzia na inna harfi tawkid an-nasb, alafu na harfi al-ghaya. Wanasema mashaikh zetu vitu viwili hivi vikikutana kuna kitu kinajengeka kinaitwa qaid katika elimu ya balagha. Maana yake kama ni gea namba moja, hakika ndivyo hivyo, si vinginevyo, kinyume na hivyo, waumini wote ni ndugu, huwezi kutubagua. Hiyo ndio Qur'an. Wakala Ibn Qayyim anaeleza habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka akafika Madina. Ibn Qayyim anatumegea story kidogo, anasema thumma afa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina almuhajirin wal ansar. Kisha Mtume alifanya kazi kubwa pale Madina ya kujenga udugu, kuwaunganisha ndugu, kuwaunganisha udugu kati ya muhajirina na ansar. Na ukiona imekuja thumma katika herufi za Kiarabu kuna ibara ilianza ndio ikaja thumma, harfu taqib. Maana yake baada ya yote aliyofanya Mtume na yepi hayo ni yale ya kuunganisha udugu Aus wal Khazraj, magomvi ya kuuana watu bila sababu. Miaka 400 magomvi yalikuwepo. Alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akazima ugomvi huo. Na yeyote anayefuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapendi ugomvi, hawabagui watu, hatukani mashaka za watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliunganisha udugu kati ya Muhajirina na Ansar. Tena fi baiti Anas bin Malik, alifanya kikao hicho kikubwa katika nyumba ya Anas bin Malik, wakanu 90 rajula, na walikuwa watu 90. Na kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ukiona rajula ya nakira sio maarifa, maana yake hapa mchanganyiko wa wanawake na wanaume wako hapo. Usiulize tena wanawake wapo au wanaume wapo. Madhali imekaa nakira sio maarifa, maana yake wanawake na wanaume wakawa wako 90. Nisfuhum min almuhajirina wa nisfuhum min al-ansar, nusu walikuwa muhajirina na nusu walikuwa ansar. Wakanu yatawarithuna baada al-maut. Angalia, huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwalea watu wakubwa wazima, maanake sio watoto hawa wakubwa na familia zao, wakapendana mapenzi makubwa mpaka ikabidi kwamba rafiki na rafiki akifa mwenzake anarithi rafiki, sio ndugu. Ilipelekea rafiki na rafiki wanarithiana, sio ndugu. Hata anzalahum Allah, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya mustaqilan, ni special kwa ajili yao tu. Baada ya kuona vile watu wanarithiana kwa urafiki, mapenzi ya Uislamu, watu wa Madina na Maka, Muhajirina na Ansar. Ukisikia Muhajirina na Ansar, maana yake watu wa Maka na Madina. Ansari ni watu wa Madina, Muhajirina watu wa Maka. Wakaitwa Muhajirina kwa sababu wahamiaji, wakaitwa Ansari kwa sababu wao ndio waliomlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumnusuru baada ya mbio zake za kutoka kule. Lakini walikuwa wana udugu kiasi ambacho mpaka wana urafiki mkubwa, wana udugu wa Kiislamu mkubwa kiasi ambacho mpaka wanarithiana. Utaangalia wale warithi wa damu katika familia wamewekwa pembeni, warithi wa Uislamu ndio wakawa wanarithiana, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, akateremsha Qur'an ikasema, wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd, wale ndugu wa damu ni bora zaidi wao kwa wao kuliko udugu wa Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliona kwamba watoto wanakosa mirathi ya baba zao, wake wanakosa mirathi ya waume zao kwa ajili.
Udugu wa Kiislamu ulivyokuwa umepewa heshima kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu anasema na wale ndugu wa damu wana haki zaidi kuliko hiyo haki mnayoitafuta mnaibuni hapo. Ni Sura Al-Anfal aya 75. Kwa kumalizia hutuba hii ya kwanza, wallahu athnahum bi qawlihi, Mwenyezi Mungu aliwasifia tena hawa pindi aliposema baada ya billahi minash shaitani rajim, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hawa ndio masahaba walikuwa wanapendelea kitu mtu apate mwenzake hata kama yeye hali yake ni duni. Sura Al-Hashr aya 9. Watu walikuwa wanapendelea kitu mtu apate mwenzake pamoja yeye hali yake ni duni. Angalia maajabu ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna historia nitaielezea kwa Kiswahili kwa sababu muda huu wa khutba ya kwanza unatuacha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikusanya maswahaba zake katika nyumba, na walikuwa wakati wa usiku, na ilikuwa chakula chao ni kichache, na ilikuwa mikate. Wanasema wakichukua kitambaa, sio sinia wala sio sahani, kitambaa kinakuwa ndio cha kupakulia chakula. Kikatandikwa kitambaa, ikawekwa mikate. Kutokana na idadi ya wale watu walikuwa ni wengi kuliko ile mikate, basi kwanza walichofanya wakazima taa, alafu ndio waanze kula. Walipozima taa ulikuwa usiku wa mwezi, kila mmoja alinyosha mkono kula, na muda unakwenda, kumbe hakuna hata anayekula. Kila mmoja anapeleka mkono anarudisha mtupu, kusudio bora asile yeye ale mwenzake. Hatima yake mpaka zoezi linaisha, kuangaliwa mikate iko vile vile hesabu yake, hakuna hata mmoja ulioliwa. Kwa ajili ya kila mmoja anapendelea mwenzake apate, akose yeye. Haya ndio malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia maajabu yaliyoje. Utaona kama vile walifundishana. Hapana, mafundisho yako kwenye moyo. Kila mmoja alikuwa hachukui, anapeleka mkono hachukui, akisema kwamba bora nisishibe mimi ashibe mwenzangu. Kumbe kila mmoja mbegu ile ndio imeota kwenye kifua chake. Hatima yake mpaka inataka kuinuliwa kitambaa, mikate iko vile vile, hata mmoja haujachukua. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii utashangaa imekuwa mafundisho ni ya fujo. Watu wamekaa misikitini kwa ajili ya kuwatukana mashehe wao na kujifadhilisha wao bora kuliko mwingine. Haya sio mafundisho ya Uislamu na sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Uislamu kwamba udugu wa Kiislamu upo juu kuliko udugu wa nasaba, na mafundisho ya Uislamu kwamba udugu wa Uislamu una nguvu zaidi kuliko nasaba, na ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika hutuba hii ya kwanza tumeishia hapa, lakini hatutoki nje ya mada hii. Mada yetu ya leo tunazungumzia udugu wa Kiislamu una nguvu zaidi kuliko udugu wa nasaba, na hutuba ya pili tutaingia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi khaliqul anam wa rasikhul hawam wa hakimul hikam wa shari'ul ahkam wa ja'ilun nur wa dhalam wa ghafirid dhanbi wal aqdam wa qabilit tawbi wal ahbab alladhi shara'a lana shara'i'a al-islam hatta ihtadayna lima lana wa ma alayna min al-ahkam wa ahkama amra dinina ghayat al-ahkam wa mayyaza lana bayna al-halal wal haram wa hadarana 'an al-wuqu'i fil atham. Ahmaduhu ala ma an'ama bihi alayna min an-na'am al-kiram wa ashkuruhu ala ma ajmala ilayna min al-bishri al-awam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama ilivyokuwa kanuni ya khutba, lazima tupate khutba mbili, lakini sitoki nje ya mada. Mada yetu ya leo tunazungumzia ukhuwatul islami aqwa min al-ukhuwati nasabi, kwamba umoja wa udugu wa Kiislamu ni mkubwa mno, ni mkubwa zaidi kuliko udugu wa nasaba. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruwiya al-Bukhari, imepokelewa kutoka kwa Imam Bukhari anasema annahum lamma qadimu al-Madina, Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, alipotoka Maka anahamia Madina, alipofika Madina, akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah akha Rasulullah, alikuja akaunga udugu, akaunganisha udugu wale masahaba baina Abdurrahman wa Saad ibn Rabi'a. Hapa napo kuna kisa kizuri sana cha kuzingatiwa. Mtume Muhammad sallam alipounganisha udugu, basi walikuwa wako wanachaguana wawili wawili kati ya Muhajirina na Ansar. Na tukizungumzia Muhajirina na Ansar, ina maana kati ya watu wa Maka na wa Madina. Basi kwa kuwa wale wageni, hawa ndio wenyeji, ikawa kila mmoja anachagua rafiki yake. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaunganisha udugu wa Uislamu. Kuna bwana mmoja aitwa Abdurrahman. Huyu Abdurrahman alikuwa ni mtu wa Maka, amehamia Madina, na huyu Saad ibn Rabia alikuwa ni Ansar, alikuwa ni mtu wa Madina. Fakala li Abdurrahman. Sasa angalia, huyu Saad ibn Rabia anamwambia Abdurrahman, ndio rafiki yake hapo, ndio tayari washapinga urafiki wa Uislamu. Anamwambia inni aktharu al-ansaru malan, mimi kwa hapa Madina katika miongoni mwa watu wenye mali hapa Madina, katika maansari ambao wenye mali, mimi nina mali alhamdulillah. Faksim mali nisfaini, sasa kilichofuata zigawanye. Kazi hii anapewa Abdurrahman, azigawe zile mali nusu mbili, zile mali azigawe mafungu mawili, alafu achukue moja yeye, moja ndio amwachie yeye, amwachie Saad ibn Rabia. Angalia mali anamwambia azigawe, fungu moja achukue kama ngamia, kama mbuzi, kama kondoo, kama majumba na kadhalika, lakini nusu moja achukue yeye, nusu moja ndio achukue yeye. Huu ni udugu wa Uislamu. Na hawa kwa sababu gani walikuwa wanafikia haya? Walikuwa wanakiri ndani ya nafsi zao kwamba wal akhiratu khairun wa abqa, na walikuwa wanakiri kwamba wal akhiratu khairun laka min al-ula, maisha ya akhira ni bora kuliko haya ya kwanza. Haya ni kopi, kuna maisha ya original baada ya haya. Ndio maana wakawa dunia wameipigia mgongo, hawajali, hawapigani, hawatukani, hawadhulumu, wao wanaitengeneza akhira. Sasa alimwambia mimi nina mali. Abdurrahman anaambiwa na Saad ibn Rabia, mimi nina mali. Sasa hizi mali zigawe wewe mwenyewe kwa mikono yako, piga hesabu, alafu uchukue fungu moja, uchukue wewe fungu moja, uniachie mimi. Lakini si hivyo tu, bado haijatosha. Mwenyeji anaongea kumwambia mgeni, kumwambia rafiki yake wa damu katika Uislamu, anamwambia wali mraatani, alafu nyumbani mimi nina wake wawili, mimi nina wake wawili. Fanzur ajabuhuma ilaika fasammiha li utalikuha. Basi katika wale wake wawili nataka nikupeleke ukaangalie yupi anayekuvutia, nataka nikupeleke ukaangalie yupi atakayekuvutia. Basi kama atakayekuvutia utakayemuona, basi utanitajia mimi, utaniambia mimi, alafu mimi nitamwacha. Nikimwacha, fa idha nqadat iddataha, akimaliza ida yake, fatazawajha, ili wewe umuoe. Saad bin Rabia anamwambia Abdurrahman. Saad bin Rabia ni mtu ni Ansari, ni mtu wa Madina, lakini huyu Abdurrahman ni mtu wa Maka. Angalia, anamwambia na watu wawili, kwa sababu hapa labda unaweza ukachagua mke aliyekuwa hana maadili. Hawa wawili mimi nishawajenga katika imani, hupati tabu, humuhimizi swala, humuhimizi funga. Sasa naona haina haja ya kutafuta sehemu nyingine, uende ukachague yupi anayekuvutia, unionyeshe huyu, mimi